Nacho.
Yes.
Amen.
Tuna nguvu ya Roho Mtakatifu inayofanya kazi ndani yetu.
Ndio.
Amen.
Ndiyo maana tunaweza kusimama bila kuogopa, kwa ujasiri mwingi tukihubiri habari njema.
Amina.
Amen.
Sionee haya Injili, kwa maana ni uwezo uletao wokovu.
Oh. Yes, Lord.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Kwako wewe na kwangu pia. Haleluya!
Amen.
Amen.
Hiki kitu kinachotufanya tuweze kusimama ndicho kilichowajawa kina Petro na mitume wengine, wakasimama wima huko Yerusalemu, wakaanza kuhubiri habari za Kristo Yesu.
Mm.
Na sisi jioni ya leo tumekuletea huyu upendo. Yeye ni upendo kamili.
Oh.
Hallelujah.
Alikuja kutafuta walio wake, lakini hawakumpokea. Haleluya!
Amen.
Amen.
Ila jioni ya leo nakuomba mwana wa Mungu, wewe unayesikia, usiufanye moyo wako kuwa mgumu.
Oh.
Yamkini leo ikawa ndo siku yako kusikiliza habari njema.
Yes.
Amen.
Muda huu jioni hii tumekuta kuna mhubiri mwingine amemaliza. Inawezekana unaona ni kama masiara.
Yes.
Inawezekana ukaona ya kwamba tunajifurahisha,
Oh.
Ndio.
lakini nakuja kuambia ya kwamba tuko katika siku za mwisho
Oh. Tio.
Ndio.
ambapo watu mtakuwa bize sana, ambapo watu mtakataa kuamini Injili,
Yes. Yes.
Ndio.
ambapo wazinzi wanaendelea kuzini,
Yes.
Ndio.
ambapo wavuta bangi wanaendelea kuvuta,
Yes.
Ndio.
ambapo walevi mnaendelea kulewa.
Yes.
Ndio.
Lakini nawaambia Bwana Yesu yuko mawinguni.
Oh.
Bwana Yesu yuko karibu
Amen.
Yes.
kurudi. Bwana Yesu anakuja
Amen. Yes.
Amen.
kulichukua kanisa,
Oh.
Ndio.
anakuja kuchukua wale waliomkubali.
Oh.
Jioni ya leo ninakupenda sana,
Amen.
Asante Yesu.
ninahitaji na wewe umpokee, maana
Yes, Lord.
Amen.
Kristo ni upendo.
Ndio Bwana.
Amen.
Inawezekana ndugu zako hawakupende, inawezekana hata kazi unazozifanya zimekukataa.
Mm. Ndio.
Kuanzia asubuhi unazungusha bodaboda hujapata kitu.
Mm.
Inawezekana hata ukipata huwa ni faida, maana kuna wajanja wanachukua kwa njia usiyoijua.
Mm.
Unahitaji ulinzi wa Kristo Yesu.
Yes.
Unamhitaji Yesu ili vitu vyako viweze kupata ulinzi. Unahitaji Yesu Kristo ili uweze kuwa na afya njema.
Yes. Yes.
Inawezekana hela unayoipata haikusaidii kitu, kwa sababu kila ukipata 50,000 mtoto anaumwa, utapeleka hospitali. Inawezekana kila ukipata 100,000 tayari mwenye nyumba anadai kodi yake.
Oh.
Wewe unafanya kazi kuanzia asubuhi, unafanya kazi mpaka jioni, lakini huna faida.
Mm.
Unahitaji Yesu, unahitaji ukombozi, unahitaji ukombolewe, unahitaji uwekwe huru, maana amesema ya kwamba waliompokea mtaijua kweli, naye kweli itawaweka huru.
Oh. Amina.
Amen.
Unamhitaji Kristo Yesu. Tumekuletea ujumbe unasema ya kwamba Kristo anakupenda, kwa maana ametoka mbinguni,
Yes. Yes. Oh.
Ndio.
akaacha enzi yake, akaacha mamlaka, akaacha malaika wake
Oh.
Ndio.
kwa ajili yako, akajitoa, akatoa uhai wake kwa ajili yako.
Yes.
Mpendwa, ninakuomba usisikie ukaachia hapa.
Amen.
Hebu badilika jioni ya leo.
Yes.
Badilika ukaipokea Injili.
Amen.
Badilika ukampokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Oh, yes.
Ndio.
Mimi nataka nikuambie kitu kimoja nikiwa namalizia. Huyu Yesu nimeuona, huyu Yesu nimemwona. Yesu huyu ni mponyaji, Yesu huyu ni daktari bingwa.
Yes. Yes.
Magonjwa yaliyoshindikana yeye anayaponya.
Anaponya.
Amen.
Anaponya.
Unaweza ukahisi ni siasa ambaye tumekuletea nimpokee Bwana Yesu, lakini wewe uamini usiamini, yeye ni daktari bingwa.
Oh.
Amen.
Yeye anaponya magonjwa yaliyoshindikana, magonjwa sugu,
Amen.
Amen.
HIV, kansa, diabeti,
Yes. Yes.
Amen.
kutokuzaa, magonjwa yote yaliyokusumbua anaponya.
Yes. Amen.
Yesu ni mponyaji.
Yes.
Mimi ni shahidi wake, mimi nimeona mkono wake.
Oh, yes. Oh, yes.
Mwaka juzi 2022 nilikuwa nimekufa, nilikuwa nimenyong'onyea, nimekutana na shida kubwa, lakini Yesu akaniponya.
Oh, yes. Oh.
Ukitaka
Amen.